Karibu Tuzo Online.
Kumekuwa na vitu vingi vinazungumzwa vya hapa na pale. Wewe ni mdau wa soka, tuzungumzie kispoti kabisa. Uwezo wa Faisal, kumekuwa na mjadala mingi, watu wakilinganisha na midfielder wengine. Umemtazama Faisal tangia anatoka Zanzibar, ameenda Singida japokuwa kucheza, akaja Yanga. Kwa saa hizi kiwango chako na kionaje cha Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri sana. Yaani mimi sipendagi kupepesa, yani nanyokaga hivi. Faisal Salum Fei Toto ni mchezaji mzuri sana. Azifu amefanya makosa, hajafanya makosa, lakini mchezaji mzuri tena haswa kwa wazao hapa ndani. Sidhani kwa sasa kama kuna mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa kumzidia Faisal consistency, yani kwa mwendelezo wa kiwango, kwamba huyu mchezaji kila msimu popote atakapochezeshwa, aidha namba 10 akicheza namba 8, bado anaonyesha uwezo ule ule. Ni mchezaji mzuri sana kwa wachezaji wetu wazawa. So far bado ameweza kufanya hiyo mwendelezo wa uwezo wake kuonyesha kiwanjani. Ishu zake za kimkataba hizo ni yeye na klabu, kwa sababu huko ambako wameshaamua TFF wameshaamua, ambao wameamua wakae chini yeye na klabu yake waamue kama anacheza Yanga au ataondoka Yanga aenda akatumikia klabu nyingine, sisi tupate chetu. Lakini kwenye kikosi chetu kilivyo mpaka sasa hivi so far kwenye eneo la midfield, iwe ligi ya nyumbani iwe nje ya nyumbani, ambapo yeye atakuwepo, tutamtumia. Kama hayupo kwenye timu yetu, si timu yetu bado itanyooka hivi, kwa sababu tushawahi kutumikiwa na wachezaji wakubwa zaidi ya yeye na bado wakaondoka Yanga wakatuacha katika hali mbaya. Huyu kama ataondoka atatuacha katika hali hii, sisi tuko kwenye hali nzuri, hatuachi katika hali mbaya. Yani uzuri tunatajiri, mtee upo na ma midfield wamejaa sasa hizi pale. Ukiangalia katikati kuna Ucho, kuna Bangalo, una uwezo wa kumchezesha midfield, una Stephane Aziz Ki, bado una Mudathiri haya basi, bado una role model wa huyo Faisal mwenyewe Salum Abubakar Sure Boy, bado uwezo upo, ana uwezo wa kucheza mwingi. Kwa hiyo kwenye timu yetu awepo asiwepo, kwenye kikosi chetu sisi bado hatuwezi kutetereka, lakini zingatia ni mchezaji mzuri mwenye kiwango kikubwa. Akirudi kwetu ni heshima bado kwake, tunaendelea kumkuza kuwa mkubwa kwa jina lake, kwa sababu sisi ndo tunafanya yeye azungumzwe. Na kutolea mfano mdogo tu, mimi nakwambia ukweli, katika midfield zote zilizocheza ndani ya miaka 6 10 hii, hakuna midfield anajua mpira kama Salum Abubakar Sure Boy. Hakuna, yani hakuna. Sio Mkude, sio Nyoni amecheza sijui nani, hao wote unaowajua wewe kina Mzamiru hao wake na Faisali, hakuna mchezaji anajua mpira nchi kama Salum Abubakar Sure Boy kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Sawa? Lakini alikuwa Azam miaka 10 anacheza kule. Alikuwa zungumzi kwa ukubwa sana. Watu wanamzungumza kawaida kwa sababu sisi tunazungumza wachezaji wetu waliokuwa kwenye timu yetu, Madunduka nayo Makolo wanazungumza wachezaji wao waliokuwa kwenye timu yao. Ukiwakuta wao wanamzungumzia Jonas Mkude, sisi tunamzungumzia Faisal Salum. Wale Azamu wanashindwa kumzungumzia nani? Sure Boy. Lakini baada ya Shua kuondoka kule kuja kwenye timu yetu sasa, angalia saizi Sure Boy jinsi anavyozungumzwa akiwa anacheza. Kuna mchezaji gani kautwanga kule Tunisia kumzidi Sure Boy? Pamoja na umri wote mkubwa alionao, bado eji imeondoka, lakini bado mtu mzima ana utwanga mwingi. Waangalie kina Mkude ambao tulikuwa wanasema wao ndo mamidfield wazuri mpaka sasa hivi kwenye eneo la midfield, si unaona Mkude sasa hivi anaenyaenya. Kwa nini? Kwa sababu gani? Yule pale hana talent ya kumzidi Sure Boy. Sure Boy ni talent kubwa. Hata huyu Fei Toto tulikuwa tunamzungumza sisi kwa sababu yuko Yanga Afrika. Aking'oka akaenda timu nyingine, mwambie wamzungumze sasa kama ambavyo sisi washabiki wa Yanga tutamzungumza. Wachambuzi watakuzungumza kwenye performance ya mechi moja ambayo utaonyesha kiwango kikubwa. Lakini sisi tutakuzungumza kila siku. Leo umecheza vibaya, umecheza vizuri. Sisi tunasema wewe wa kwetu unajua sana. Sasa hivi hakuna midfield mpaka sasa hivi kama Sure Boy. Na yule anaondoka, yeye anataka kuondoka. Labda abaki. Akiondoka atuachie sisi Aziz Ki kama anamu mfano sasa hivi Azizi na yule. Uone balaa la Azizi. Azizi sasa hivi kauwasha. Kwanza sasa hivi hakuna side 10 kama Stephane Aziz Ki hapa Bongo. Ukitaka kujua hilo uulize Azam. Kamuulize ule pale midfield wao nani ule ambaye kapigwa kitobo. Kamuulize Akaminko, kamuulize Ndala, kamuulize huyo Muguna, Sukanesi Muguna, kawaulize Aziz Ki anajua mpira kiasi gani watakwambia. Nenda kawaulize kina Abdalla Seseme wanaojua boli.
Ambao wanacheza yani walivyokutana na Stephane Aziz Ki wanajua, maulize magolikipa wote walokutana na Aziz Ki balaa lake likoje. Hao wengine kamkumbe kamkumbe tu, wanatetemeka miguu tu, midifidi zote zinatetemeka miguu.
Hapo hapo kwa Aziz Ki, watu wanasema kwamba kuna uzembe wa magolikipa. Wewe unavyoona ni kuna uzembe au yale mashuti wa sometimes yanashinda? Tazama ile mechi ambayo nafikiri alimfunga Manula ile, lakini pia mlivyocheza na Mtibwa kule, namna goli ambalo liliingia. Kuna uzembe wa magolikipa au yale mashuti yanakuwa na uzito mkubwa?
Ni talent, alafu kuna aina ya upigaji mipira. Sio kila mpira unavyoupiga wewe na mwingine anaupiga hivyo hivyo. Kuna mwingine mpira anaukadiria mwenyewe, anatanguliza vidole, mwingine anageuza mguu, mwingine anajaza mguu. Kuna upigaji wa mipira. Yaani usimwone Ronaldo alikuwa anatenga mpira na ugeuza geuza hivi, anatafuta kile kizibo cha kuingizia upepo cha kwenye mpira yake. Kila akikitafuta akipiga fataki lake pale, anajua mpira unaenda kukatikia wapi na utaingia kambani. Unaweza ukamlaumu golikipa, lakini kumbe mpigaji ana target zake. Stephane Aziz Ki anamwangalia golikipa alipo, na sitaki kutoa siri, nikianza kutoa siri na maana watajifunza. Mimi najua Stefano anachokifanya na kijua vizuri. Anamwangalia tu golikipa alipokaa, mpira udundie wapi umshinde. Na ule mpira ukiondoka unaondoka na nguvu za kiasi gani? Angekuwepo Mwalimu Kashasha angewaeleza vizuri. Ila kwa sababu marehemu yule ameshaenda kupumzika, Mungu amrehemu, angekuwepo Mwalimu Kashasha saizi magolikipa wengi wangekuwa shapata siri ya Stephane Aziz Ki namna gani anapiga mipira. Ila kwa sababu hayupo watateseka sana, sio wale. Kama ni uzembe basi wa kwanza Manula.
Kwa hiyo sio uzembe. Sio uzembe.
Kama ni uzembe basi wa kwanza Manula.
Wanasema kama ile Manula ilikuwa fataki kubwa.
Na ndio faulo? Kwani kapigwa goli gani? Hajapigwa penati. Ile nayo ilikuwa free kick. Kama kalipanga ukuta alipanga vibaya, basi kama ni sehemu position aliyosimama yeye, kama alisimama vibaya, pamoja na yote lakini ilikuwa ni faulo na iliingia kambani. Kama ni uzembe wa kwanza Manula, alafu ndo anakuja wengine wa Mtibwa na nani na nani. Kwa hiyo kama unalaumu wao basi anza na wakwako kumlaumu kwamba Stephane Aziz Ki alikufunga goli la kizembe, ndo walaumu wana Mungu, walaumu na wa Mtibwa Sugar na Wakagera. Lakini ninachokielewa mimi, Aziz Ki anatakiwa apewe heshima kwenye ile mipira iliyokufa, kwa sababu hata Ulaya kuna master wa kupiga faulo. Yuko mtu mmoja anacheza Southampton, huyo jamaa anapiga faulo hatari, yani akitenga tu imo. Mtalaumu magolikipa, lakini yeye akitenga lazima aweke kambani. Unaona kina De Bruyne wanaitwa mamasta wa kupiga mipira hiyo iliyokufa. Yaani David Beckham hakuitwa kwa ubaya. Beckham alikuwa akiweka mpira uliokufa, iwe faulo iwe kona, ni hatari, lazima iwe chuma. Kama sio chuma basi mtaweweseka wenyewe, mtalaumu watu, watalaumu watu bure. Stephane Aziz Ki ni David Beckham ambaye Ulaya walikuwa nasema ni master kupiga faulo, basi kwetu ndio tunaye Stefano Azizi Funguo.
Sawa. Mwisho ukionana na Mgunda sasa una mshauri nini?
Kama alishindwa kupunguza unene kipindi ambacho stress za kuwa yeye kocha mkuu, basi ajiandae ndo ataondoka na mwili ule ule hapa ulimwenguni. Nadhani sasa hivi hana stress hizo. Timu ikifanya vibaya zigo ni la Robert, sio yeye. Lakini zigo likifanya vizuri sifa ni za Robert, sio yeye. Kwa hiyo kama alishindwa kupunguza kilo kipindi ambacho yeye ndio head coach, basi ina maana hawezi kupungua kilo tena, maana yake hakuna timu inatia stress duniani kama Madunduka wa Makolo. Hii ndio timu ambayo inatia stress. Kwa hiyo kama unashindwa kupunguza unene pale, yeye na Mzalamu watabaki vile vile maisha yote ya duniani, watabaki vile vile.
Sana kukumbusha mabasi yanatengenezwa.
Mabasi yaendelee kutengenezwa kwa sababu hela hawana. Sasa kama unatumia mausafiri ya ovyo ovyo, kuna kodi kosa alafu unapelekwa Dubai, ni kudanganywa. Yaani pale ndo Madunduka, ndo naamini kweli yale Madunduka FC. Wananchi tu enjoy, tuendelee kula mtoli, minyama ipo chini hapa. Tunakaribia kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tunakaribia kumnyanyasa mtani tena, tunakaribia kwenda kutangaza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndo timu pendwa nchini. E bwana, usisahau Robert, kuna mkanda wako hapa.